I want you to pray with me this prayer
Nataka uombe nami ombi.
because the Bible says one will chase 1,000
Biblia inasema mmoja atafukuza 1,000
and two shall chase 10,000.
na wawili watafukuza 10,000.
And the numbers continue.
Nambari inaendelea.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now you can imagine how many we are.
Tafakari jinsi tuko wengi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He said he drive the diviners mad.
Anasema huzivuruga ishara za watabiri waongo.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And he turn wise men backward.
Na kuwapumbaza waaguzi.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
Every wisdom that are not come from our Father.
Kila hekima ambayo haitokani na Baba yetu.
The Bible says he frustrates
Biblia inasema yeye huzivuruga
the signs of the babbler.
ishara zao.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And drive the diviners mad.
Na Biblia inasema kuwa wapumbaza waaguzi.
Waaguzi ni kama waganga, si ndio? Nasema he drive diviners mad. Anawafanya kuwa wenda wazimu.
Yani he drives them mad.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, the kingdom of God, of the kingdom of light
Ufalme wa nuru
is against the kingdom of darkness.
iko kinyume na ufalme wa giza.
When they gather together, they plan against us, against the church.
Wanapokusanyika kwa pamoja, wanapanga kinyume na kanisa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
They cast spells.
Wanaachilia mambo ambayo si sawa.
They did enchanters against the children of God.
Wanafanya mambo ambayo haifai kinyume na wana wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But Paul said that ingawaje tuko katika mwili na damu,
Paul says, even though we in flesh and blood,
but we don't fight physical war.
hatupigani vita vya kiasili.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We fight a spiritual war.
Tunapigana vita vya rohoni.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible say, I am the Lord who make the diviners mad.
Biblia inasema mimi ni Mungu. Nafanya waganga wawe wendazimu.
I frustrate their plans.
Naharibu mipango yao.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And I make their wisdom backward.
Nafanya hekima yao kuwa upumbavu.
Because he is God.
Maana yeye ni Mungu.
And because we are the church this morning,
Kwa sababu sisi ni kanisa asubuhi ya leo, nataka tutangaze
I want us to declare and frustrate every counsels of the wicked,
na tuharibu kila ushauri wa giza, Kila mambo ambao wanatamka.
every enchantment. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
That are decree contrary to our lives.
Matangazo wanafanya kinyume na maisha yetu.
That are decree contrary to the church.
Matangazo kinyume na kanisa.
That are decree against the altar of Jesus Christ.
Matangazo kinyume na madhabahu ya Yesu Kristo.
We frustrate their plans.
Tunataka kuisambaratisha.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And their wisdom backward.
Na hekima yao tunairudisha nyuma.
One day David prayed this prayer.
Siku moja Daudi akaomba ombi.
When he was told Ahithophel, they have gathered together with Absalom.
Walipoambiwa kwa Ahithofeli wamekusanyika kwa pamoja na Absalom.
Ahithophel was one of the best counselor to David.
Alikuwa mshauri mzuri kwa Daudi.
And every plan he could plan, it could succeed.
Kila mpango angepanga ingeweza kufaulu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But when David was told that, he prayed, oh God, may you turn their wisdom backward.
Wakati Daudi aliambiwa hivyo, akaomba, e Mungu, badilisha hekima irudi nyuma.
And now we want us to pray.
Nataka tuombe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
It is only God who can turn their wisdom backward.
Ni Mungu tu anaweza kufanya hekima iwe upumbavu na wafanye warudi nyuma,
And made the diviners back. And they frustrated their plans.
na asambaratishe mipango yao, asambaratishe matangazo yao kinyume na kanisa, kinyume na wapendwa, kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Frustrated their decrees against the church, against the brethren, in the mighty name of Jesus Christ. I want you to declare 5 minutes in the mighty name of Jesus Christ.
Nataka utangaze kwa dakika 5 kwa jina kuu la Yesu.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, we declare and we decree according to your word. The Bible said that you are the one who frustrate. Wewe unaye frustrate. In the mighty name of Jesus Christ, you frustrate the counsels of the babbler in the name of Jesus, and you turn their wisdom backward. May you rimaseka mahanda in the name of Jesus. Badilisha hekima yao. Oh, badilisha hekima ya wenda wakawe wenda Wazimu, unabadilisha wachawi, unabadilisha hekima ya wachawi ikawe wenda wazimu katika jina la Yesu. You frustrate in the mighty name of Jesus Christ. Frustrate the sign of the Barbara and you drive diviners mad in the name of Jesus Christ. Oh, who turn the wise men backward. May you turn the wise man backward. Badilisha hekima yao ikawe ukumbavu. Badilisha hekima yao ikawe ukumbavu katika jina la Yesu. Their plans, their decree, we frustrate their plans, we frustrate their counsel, we frustrate their decree, we frustrate the work of their hand will not perform against the church, against our lives, against our family. In the mighty name of Jesus, haitafaulu, hazitafaulu kwa jina la Kristo Yesu. Raposata mahanda riamosiana maganda. You turn the wise men backward. May you turn the wise men backward. Uragamosanda, who against the church, wazipingao makusudi yako, wapiganao na kanisa, wapiganao na watu wa Mungu. May you turn their wise men backward and frustrate their agenda, their plans, the work of their hand will not perform, which are contrary to the church, which are contrary us. In the mighty name of Jesus. Masekabo yanda Mosiah. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, you made their knowledge foolishness. May you make their knowledge be foolishness. In the name of Jesus Christ. Kila hekima iliyo kinyume na hekima ya Mungu tunaiteka nyara. Tunateka nyara kila hekima. Tunateka nyara kila elimu iliyo kinyume na elimu ya Mungu. Tunaitiisha chini ya neno la Bwana katika jina la Yesu. Every wisdom we rimasika maganda. In the mighty name of Jesus Christ. Tunaiteka nyara na kuitiisha chini ya mamlaka ya Bwana katika jina la Yesu. Chochote Bwana hukupanda, maandiko inasema kinang'olewa. In the mighty name of Jesus Christ, we uproot that which you did not plant. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, we destroy it. We burn it by fire. In the mighty name of Jesus. Tunapanda hekima yako, tunapanda maarifa yako. Oh, katika jina la Yesu. Father, we bless you. Father, we honor you.
Baba, tunakuheshimu.
Receive praise, receive glory, and receive all the honor.
Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima zote kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
We can take our seat in Jesus' name.
Unaweza kaa kwa kiti chako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
I want to share the word of God.
Nataka kushiriki neno la Mungu.
And I want to share, Bible,
Biblia
it was written for, it is the history of men and women of God.
ni historia ya wake na waume wa Mungu.
Other they did very well,
Wengine walifanya vyema,
and the other they did evil.
wengine wakafanya uovu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
It was written so that we can learn from them.
Iliandikwa tuweze kujifunza kutoka kwa wao, wale ambao walifanya vyema, kile ambacho ilitendeka kwao,
Those who did very well, what happened to them, and those who did evil things, what happened and what it ended with them.
na wale ambao walifanya mambo maovu, kile ambacho kilitokea na jinsi ambavyo walimaliza.
And the Bible said the Spirit of God also
Biblia inasema Roho wa Mungu,
akaweka pumzi yake ndani ya hilo neno.
he bestowed his breath.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
If time will allow me,
Kama muda itaniruhusu,
I will share the story of two people
nitazungumzia hadithi ya watu wawili
in the Bible.
katika Biblia.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Lord will be speaking to you
Na Bwana atakuwa anazungumza nawe.
because the story huwa inajirudia.
The story repeats itself.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why in the 2 Corinthians 8:10,
Wakorintho wa pili 10.
Those things happen to them
Mambo haya ilitendeka kwao.
so that as you read, you can learn from them.
Unaposoma unaweza kujifunza kutoka kwa wao.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I will begin with Genesis.
Nitaanza kitabu ni Mwanzo, Mwanzo 24.
Genesis 24. And I have given it a title.
Nimeipa kichwa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I've given it a title, Water Your Camel.
Nimeipa kichwa nywesha ngamia yako.
Maybe you have heard me up talking about the water of a camel.
Labda umesikia nikizungumzia hiyo kunywesha ngamia wako.
I got it here.
Nilipata mali hapa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And because the word of the Lord is new every day,
Kwa sababu neno la Bwana ni mpya kila siku.
it is new today.
Ni mpya leo.
And the Lord will be speaking to you.
Bwana atakuwa anazungumza na wewe.
And will be speaking to us today.
Atakuwa akizungumza nasi leo.
Genesis 24.
Mwanzo 24.
I'll begin from verse 1.
Nitaanza mstari wa kwanza.
Amen.
Amina.
Leo mitambo yetu haifanyi, so nafikiri uko na Biblia yako.
I hope you have your Bible.
Amen.
Amina.
Now, Abraham was old, well in advance in age, and the Lord had blessed Abraham in all things. So Abraham said to the eldest servant of his house, who ruled over all that he had, "Please put your hand under my thigh, and I will make you swear by the Lord, the God of heaven, the Lord God of the earth, that you will not make a wife for my son from the daughters of the Canaanites, among whom I'll dwell. But you shall go to my country and to my family, take a wife for my son Isaac." The servant said to him, "Perhaps the woman will not be willing to follow me to this land. Must I take your son back to the land whom which you come?" But Abraham said to him, "Beware that you do not take my son back there. The Lord God of heaven, who took me from my father's house and from the land of my family, to who spoke to me, to swear to me, saying, 'To your descendant I will give this land.' He will send his angel before you, and you shall take a wife for my son from there. And if the woman is not willing to follow you, then you will be released from the oath. Only do not take my son back there. To back my servant, my son there." But servant put his hand under the thigh to Abraham, his master, and swore him concerning this matter. Then the servant took 10 of the master's camel and departed, for all his master's goods were in his hand. And he rose and went to Mesopotamia, to the city of Nahor. And he made his camel kneel down outside the city, and a well of water at the evening time, the time when women go to the draw water. Then he said, "O Lord God of my master Abraham, please give me a success this day, and show kindness to my master Abraham. Behold, here I stand by well of water, and the daughters of men of the city are coming Out to draw water. Now let it be that the young woman to whom I say, please let your pitcher that I may drink. And she say, drink, and I will also give your camel to drink. Let her be one of you have appointed for your servant Isaac. And by this I will know that you have shown kindness to my master. And it happened before he had finished speaking that behold, Rebekah, who was born in Bethuel, son of Milcah, the wife of Nahor, Abraham's brother, come out with her pitcher on her shoulder. Now the young woman was very beautiful, and behold, a virgin. No man had known her. And she went down to the well, filled her pitcher, and come up. And the servant ran to meet her and said, please let me drink a little water from your pitcher. So she said, drink, my lord. Then he quickly let her pitcher down and her hand and give him a drink. And when she had finished giving him a drink, she said, I'll draw water for your camel also until they have finished drinking. Then she quickly emptied her pitcher into the though ran back to the well and draw water and draw all his camel. And a man wondering at her remained silent. So as to know whether the Lord had made his journey prosper or not. So it was when the camel had finished drinking that the man took the golden nose ring, wow, while wearing half of shekel, and the two bracelet for her waist, wearing 10 shekel of gold. And then said, whom daughter are you? Tell me, please. There is tell me, please. Is there room in your father's house for us to lodge? So he said to him, I am a daughter of Bethuel Milcah, son whom she bore the Nahor. Moreover, she said to him, we have both straw and feed enough to room to launch. Allow me to stop there first. I have stopped to and to 24 also.
Sasa Abrahamu alikuwa mzee wa miaka mingi, naye Mwenyezi Mungu alikuwa amembariki katika kila hali. Siku moja Abrahamu akamwambia mtumishi wake aliyekuwa mzee kuliko wengine na msimamizi wa mali yake yote, weka mkono wako mapajani mwangu, nami nitakuapisha kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu na dunia, kwamba hautamwoza mwanangu msichana yeyote miongoni mwa binti wa Kanaani ninayoishi nao. Niapie kwamba utakwenda mpaka katika nchi yangu, kwa jamaa zangu, umtafutie mwanangu Isaka mke. Mtumishi akamwambia, huenda mwanamke huyo atakataa kufuatana nami kuja huku. Ikiwa hivyo, je, ni lazima nimrudishe mwanao nchini ulikotoka? Abrahamu akamwambia, la, angalia sana usimrudishe mwanangu huko. Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu, aliyenitoa nyumbani kwa baba yangu na kutoka katika nchi nilimozaliwa, na ambaye alisema nami, aliniapia kwamba atawapa wazao wangu nchi hii. Yeye atamtuma malaika wake mbele yako ili umlete mwanangu mke kutoka huko. Iwapo mwanamke huyo hatapenda kufuatana naye hadi huku, basi kiapo changu hakitakufunga. Lakini kwa vyovyote vile usimrudishe mwanangu huko. Basi mtumishi huyo akaweka mkono wake mapajani mwa Abrahamu bwana wake, akaapa kuhusu jambo hilo. Kisha huyo mtumishi akachukua ngamia 10 wa bwana wake, akaondoka akiwa na zawadi nzuri za kila aina. Akasafiri kwenda katika mji aliomoko Nahori, nchi Mesopotamia. Alipowasili, aliwapigisha magoti ngamia wake kando ya kisima kilichokuwa nje ya mji. Ilikuwa jioni wakati kisimani kuteka maji. Naye akaomba, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa bwana wangu Abrahamu, nakuomba unijalie nifaulu leo na umfadhili Abrahamu bwana wangu. Niko hapa kando ya kisima ambapo binti za wenyeji wa mji huja kuteka maji. Basi msichana nitakayemwambia atue mtungi wake wa maji anipatie maji ninywe, naye akinipa mimi pamoja na kuwanywesha ngamia wangu, na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Jambo hili litaonekana kwamba umemfadhili bwana wangu. Kabla hajamaliza kuomba, mara Rebeka binti Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori ndugu yake Abrahamu, akafika amebeba mtungi wake begani. Msichana huyu alikuwa na sura ya kuvutia sana na bikira ambaye hakuwa amelala na mwanaume yeyote. Basi akateremka kisimani akaujaza mtungi wake maji na kupanda. Ndipo yule mtumishi akaharakisha kukutana naye akamwambia, tafadhali nipatie maji ya kunywa kutoka mtungi wako. Msichana akamjibu, haya, kunywa bwana wangu. Na papo hapo akautua mtungi wake akiushikilia ili amnyweshe. Alipokwisha kumpatia maji akamwambia, nitawatekea maji ngamia wako pia, wanywe mpaka watosheke. Basi akafanya haraka akamimininia ngamia maji ya mtungi wake katika hori. Akakimbia kisimani kuteka maji mengine na kuwanywesha ngamia wake wote. Yule mtu akawa anamtazama kwa makini bila kusema lolote, apate kufahamu kama Mwenyezi Mungu ameifanikisha safari yake au sivyo. Ngamia walipotosheka kunywa maji, yule mtu akampa huyo msichana pete ya dhahabu yenye uzito upatao gharama 6 na bangili 2 za dhahabu za gramu 10 kila moja. Akamuuliza, niambie tafadhali, wewe ni binti nani? Je, kuna nafasi ya kulala nyumbani kwenu? Rebeka akajibu, mimi ni binti Bethueli mwana wa Milka mkewe Nahori.
Allow me to jump because of time, the same scripture from verse 34. So he said, I am Abraham's servant. The Lord had blessed my master greatly, and he has become great, and he has given him flocks and herds, silver, gold, male and female servant, camel and a donkey. And Sarah, my master's wife, bare a son, my master, when she was old, and to put him in his and he's given all that he has. Now my master made me swear, saying, You shall not take a wife for my son from the daughters of Canaanites, in whom land I dwell. But you shall go to my father's house and to my family and take a wife for my son. And I said to my master, Perhaps the woman will not follow me. But he said to me, the Lord before whom I walk will send his angel with you and prosper you, prosper your way, and shall take a wife for my son from my family and from my father's house. You will be clear from this oath when you arrive among my family. For if they will not give her to you, then you will be released from my oath. And this day I come to well, and I said, O Lord God, my master, Abraham, if you will prosper my way in which I go, behold, I stand my well of water. It shall come to pass that when the virgin come out to draw water, and I say to her, please give me a little from your pitcher to drink, and say to me, drink, and I will draw for your camel also. Let her be the woman whom the Lord has appointed for my master. But before I had finished speaking in my heart, there was Rebecca coming out with the pitcher under her shoulder. And she went down unto well and drew water. And I said to her, please let me drink, and let me drink. And she hasted and her pitcher down and to her shoulder, and I said, drink, and I will give you a camel. I give you a camel, drink to a camel, and also, and she gave the camel drink also. And I asked her and said, "Whose daughter are you?" And said to the daughter of Bethuel, Nahor's son, whom Milcah bare him. So I put the nose ring on her nose and bracelet on her waist. I bowed my head and worshipped the Lord and blessed the Lord God of my master Abraham, who had led me in the way of truth to take the daughter of my master brother for his son.
Yule mtu akasema, mimi ni mtumishi wa Abrahamu. Mwenyezi Mungu amembariki sana bwana wangu, naye amekuwa mtu maarufu. Amempa makundi ya kondoo na mifugo mingi, fedha na dhahabu, watumishi wa kiume na wa kike, ngamia na punda. Sara mke wa bwana wangu katika uzee wake alimzalia bwana wangu mtoto, na bwana wangu amempa huyo mtoto mali yake yote. Bwana wangu aliniapisha mimi akisema, hautamwoza mwanangu msichana yeyote miongoni mwa binti za Wakanani ambao ninaishi katika nchi yao, bali utakwenda mpaka nchi yangu kwa jamaa zangu, ili mtafutie mwanangu Isaka mke. Nami nikamwambia bwana wangu, huenda mwanamke huyo akakataa kufuatana nami kuja huku. Lakini yeye akasema, Mwenyezi Mungu aniongozaye maishani mwangu atamtuma malaika wake aende pamoja nawe na kukufanikisha katika safari yako, nawe utamtawalia mwanangu mke kutoka kwa jamaa yangu na nyumba ya baba yangu. Kama utakapofika kwa jamaa zangu hawatakupa huyo msichana, basi utafungwa na kiapo changu. Leo nilipofika kisimani nimeomba, Mwenyezi Mungu, Mungu wa bwana wangu Abrahamu, na kuomba nifaulu leo katika safari yangu na umfadhili Abrahamu bwana wangu. Niko hapa kando ya kisima, msichana atakaye kuja kuteka maji, ambaye nitamwomba nipatie maji kidogo ya kunywa kutoka mtungi wake, naye akanipa na kuwatekea maji ngamia wangu. Basi huyo na awe ndiwe uliyemchagua kuwa mke wa mwana wangu wa bwana wangu. Kabla sijamaliza kuomba moyoni mwangu, mara Rebeka alifika na mtungi wake wa maji begani, akateremka kisimani na kuteka maji. Nami nikamwambia, tafadhali nipe maji ya kunywa. Naye akautua mtungi wake haraka kutoka begani mwake akasema, haya, kunywa bwana wangu, nitawatekea maji ngamia wako pia. Basi mimi nikanywa na ngamia wangu pia akawapa maji. Ndipo nilipomuuliza, je, wewe ni binti wa nani? Akaniambia, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka mkewe Nahori. Ndipo nilipompa pete na kumvisha bangili mikononi. Kisha nikainama na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nikamtukuza Mwenyezi Mungu, Mungu wa bwana wangu Abrahamu, ambaye ameniongoza moja kwa moja kwa binti wa ukoo wa bwana wangu kwa ajili ya mwanawe.
I'll jump also 56.
56.
And he said to them, "Do not hinder me, since the Lord has prospered my way. Send me away so that I may go to my master." So they said, "We will call the young woman and ask her personally." Then they called Rebekah and said to her, "Will you go with this man?" And she said, "I will go." So they sent away Rebekah, their sister, and her nurse, Abraham's servant, and his men. And they blessed Rebekah and said to her, "Our sister, may you become the mother of 1,000, of 10,000, and may your descendant prosper. The gate of those who hate you, the gate of those who hate them." I will stop there.
Lakini yeye akasema, tafadhali msinicheleweshe, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekwisha fanikisha safari yangu. Naomba mniruhusu kurudi kwa bwana wangu. Nao wakasema, basi tumuite msichana mwenyewe tumuulize. Wakamuita Rebeka na kumuuliza, je, utakwenda na mtu huyo? Naye akajibu, nitakwenda. Basi wakamwacha Rebeka na yaya wake aende na mtumishi wa Abrahamu na watu wake. Basi wakambariki Rebeka wakisema, ewe dada yetu, uwe mama wa maelfu kwa maelfu, wazao wako waumiliki miji ya adui zako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to share this story.
Nataka nizungumzie hadithi hii,
A story of Abraham.
Hadithi ya Abrahamu, mjakazi wake,
his servant, and in the well when he was watering the camel.
na kisimani wakati alikuwa ananywesha ngamia.
And the Lord will be speaking to us.
Na Bwana atakuwa anazungumza nasi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says Abraham was well old in age.
Biblia inasema Abrahamu alikuwa amekuwa mzee.
We know the story of Abraham, how he came out from his home and he obeyed God.
Tunatambua hadithi ya Abrahamu, jinsi alitoka kwao
He went to the land which he didn't know.
akamtii Mungu, akaenda kwa taifa ambayo alikuwa ajui,
And God blessed Abraham with his old age.
na Bwana akambariki Abrahamu, akampa Isaka.
And he gave him Isaac. Abraham was following the word of God.
Abrahamu alikuwa anafuatilia neno la Bwana,
He could remember what God told Abraham.
angekumbuka kile ambacho Bwana alimwambia.
That remember, your son could not get married into the daughter of Canaanites.
Kumbuka mwana wako asioe katika wake wa Kanaani.
Let your son go back to the land which you came from.
Wacha mwana wako arejee kwa ile nchi ambayo ulitoka.
God had blessed Abraham.
Mungu alikuwa amembariki Abrahamu.
The Bible says with the silver and gold, with the camel and the herbs and everything.
Biblia inasema kwa fedha na dhahabu, ngamia na kila kitu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And now, because Abraham was old age,
Kwa sababu Abrahamu alikuwa amekuwa mzee, akaona naweza kufa kwa sababu nimezeeka.
he saw that I may die because I'm well old. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I must fulfill the promise God told me many years ago.
Lazima nitimize ahadi Bwana ameniambia miaka zimepita.
He called one of his servants, who was the elder to other servants, because Abraham had many.
Akaita mmoja wa mjakazi wake ambaye yeye ndiye alikuwa anasimamia wengine, maana alikuwa na watumishi wengi.
And he told Abraham, I told his servant, the servant, I want you to put your hand into my thigh,
Akamwambia Abrahamu, akamwambia mtumishi wake, nataka uweke mkononi mwako kwa paja langu,
because there is a word I want to speak to you.
kuna neno nataka kuzungumza nawe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I want you to send you to my land where I came from, because I have a promise with God.
Nataka nikutume kwa nchi yangu, mahali ambapo nilitoka. Niko na ahadi na Bwana.
Because now I'm well old.
Sasa mimi nimekuwa mzee.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I want you to make a promise with you
Nataka kufanya ahadi na wewe.
that my son will not get married from here.
Mwana wangu ataoa mahali hapa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And my son will not go back to the land where the Lord told me to come out.
Na mwanangu atarejea kwa nchi ambapo Bwana aliniambia nitoke.
So Abraham was following the word of God.
Abrahamu alikuwa anafuatilia neno la Bwana.
He was obedient to the promise which God told him.
Alikuwa anatii kile ambacho Bwana alikuwa amemwambia.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And he told his servant, I want to make an oath.
Akaambia mtumishi wake, nataka kufanya kuapa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
That you are going to my land and take a daughter from that land and bring it to my son.
Utaenda kwa nchi yangu na utachukua binti kutoka kwa hiyo nchi na utaleta kwa mwana wangu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And a servant was, he saw, this is ahadi mzito.
Akaona this one is difficult.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
How can I go to the land which I have not been there?
Je, nitakwenda vipi kwa nchi ambayo sijawahi enda na nikuje na binti kutoka mahali pale?
And I came with a daughter from there. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And Abraham is telling them, put your hand into my thigh.
Na Abrahamu anamwambia, weka mkono wako kwa paja langu, uniahidi
So you promise me that even in my departure, that my son will not will not married here.
hata wakati nitakuwa siko, mwana wangu hataoa mahali hapa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the servant asked, what if I will go there and the daughter of those that land refused to go with me in the land where I want?
Mtumishi akauliza, na kama nitakwenda mahali pale na ubinti wa hiyo nchi akatae kuja nami?
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But Abraham said, the Lord who calls me, who took me from the land of my father, he will send an angel before you.
Abrahamu akasema, Bwana ambaye ameniita, ambaye alinitoa kwa nchi ya baba yangu, atatuma malaika akutangulie.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And you will get a daughter from there and you will bring to my son.
Utapata binti mahali pale na utaleta kwa mwana wangu.
But he said, if the daughter will not follow you, will not agree with you, you are free from my oath.
Anasema kama binti hata kufuata, hata kubaliana nawe, uko huru kutokana na kiapo.
But the Lord whom called me to serve me in my land, in this land,
Lakini Bwana ambaye ameniita, ambaye nimemtumikia katika hii nchi,
he will give you an
Atakupa malaika, atakupeleka katika hiyo nchi.
to take you to that land. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the servant of God, servant of Abraham obeyed.
Na mtumishi wa Abrahamu akatii.
When he heard the Lord who calls me, the Lord who took me to this land, he will give you an angel.
Wakati alisikia Bwana ambaye ameniita, Bwana ambaye alinileta kwa nchi, atakupa malaika, malaika atakuelekeza kwa hiyo nchi.
The angel will lead you to that land. You will come from that land a daughter to my son.
Utatoka katika hiyo nchi na binti na utamleta kwa mwana wangu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When this man heard about the angel, she said, okay.
Aliposikia malaika akasema sawa.
Bible said he took 10 camel.
Biblia inasema akachukua ngamia 10.
Because Abraham is blessed.
Abrahamu amebarikiwa,
He put up goods.
akaweka mali.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Into the 10 camel.
Kwa hizo ngamia 10
He began the journey of faith, going back to the land where Abraham was coming from.
akaanza safari kwa imani, akirejea katika nchi mahali Abrahamu alikuwa anatoka.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Together with the 10 camel.
Pamoja na ngamia 10.
Camel was so loaded.
Ngamia ilikuwa imebeba mizigo.
They were loaded because the mfanyikazi wa Abraham, praise the name of Jesus, everything was ilikuwa katika mikono yake.
Ilikuwa imebeba mizigo. The servant of Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu was in hands.
So he could take everything.
Angechukua kila kitu.
And now he began the journey, going back to the land of Abraham.
Akaanza safari, anarejea kwa nchi ya Abrahamu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now I want to listen to me very quick, very, very careful, because the Lord is speaking to somebody here.
Nataka unisikize kwa makini. Bwana anazungumza na mtu mahali hapa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When he began the journey, he went unto a well.
Alipoanza safari akaenda kwa kisima.
He never went to a city.
Hakuenda kwa mji.
He never went where people relax at his state.
Hakuenda mahali ambapo watu wanapumzika.
He went a place of work.
Alienda mahali pa kazi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Where daughters of city, they could go there and draw the water.
Mahali binti wa mji wangeenda mahali pale na wachote maji.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But he carried with him 10 camel loaded with goods.
Lakini alikuwa amebeba ngamia 10 na amebeba vitu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He never said that I'm carrying a goods to bless anybody.
Hakusema tunabeba mali kubariki mtu yeyote.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But the good, the camel that are carrying are hidden.
Lakini mali ambayo alikuwa amebeba, ngamia ambayo amebeba ni zimefichwa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
To anyone who will do what he has prayed.
Yeyote ambaye atafanya kile ambacho amesema.
When he reached to a well, praise the name of Jesus, he made a prayer.
Alipofika kwa kisima, Bwana Yesu asifiwe, akafanya ombi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He said, God of Abraham, praise the name of Jesus, I have an assignment in this land, but I've come here into the world where the daughters of the city, they came to draw the water.
Akasema, Mungu wa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na kusudi katika hii nchi. Nimekuja mahali hapa kwa kisima, mahali binti wa miji wanakuja kuchota maji.
I'm praying if a daughter will come here, praise the name of Jesus, and ask him to give me a drink, a water to drink.
Naomba kama binti atakuja mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe, na nimuulize nipe maji ninywe,
And the daughter extended the work.
na huyo binti azidishe kazi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Not from the servant, but from the daughter.
Si kutoka kwa mtumishi, kutoka kwa binti.
He extended the work which he was asked.
Yeye azidishe kile ambacho ameulizwa.
I will know that God, you have prospered my journey.
Nitatajuta. Mungu umefanikisha safari yangu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm praying somebody to understand.
Naomba mtu aelewe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, when you read the Bible from Genesis to Revelation, you will hear Jesus saying, when he reached into the city of Jerusalem, and he said, Oh Jerusalem, oh that you could know the day I sent for you, I sent a prophet, I sent my servant to go before you, but you never knew, but you are passed by.
Wakati unanena Biblia Mwanzo hadi Ufunuo, unasikia Yesu akisema alipofika mji wa Yerusalemu, anasema ole Yerusalemu, laiti mungetambua siku nilikuja, nilituma nabii, nilituma mtumishi wangu aje mbeleni, hamukutambua siku ya kutembelewa kwenu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Jerusalem was passed by.
Yerusalemu ikapitwa.
When Jesus was passing, and Jesus said, oh to Jerusalem, because the day are coming.
Yesu alikuwa anapita. Yesu akasema, laiti Yerusalemu, siku zaja.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When the stone will not remain to another stone, because the city will be destroyed.
Wakati jiwe haitasalia, mji utaangamizwa.
Because I sent a prophet to go before them, but they never knew.
Nalituma nabii aende mbele yenu, hawakutambua.
They thought it's just another prophet. It's just another messenger.
Walifikiri ni nabii tu, ni mtu mjumbe tu, ni nabii tu.
It's just another prophet. But it was not.
Haikuwa hivyo.
God was passing a For somebody.
Mungu alikuwa anapita Maujumbe kwa ajili ya mtu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us clap for the Lord.
Tupigie Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Now a servant of Abraham, he carried 10 camel.
Sasa mtumishi wa Abrahamu akabeba ngamia 10, amebeba vitu, amebeba mali.
It's loaded with gold. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He's carrying gold.
Anabeba fedha, amebeba dhahabu.
He's carrying silver. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But he's saying, if a daughter will come here and I tell that daughter, give me a little water, and that daughter say, I will also.
Anasema kama binti atakuja mahali hapa na huyo binti nipe maji kidogo, na huyo binti aseme pia.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo mtihani ingeletwa leo, watu wengi wangeanguka.
That test, many people would have failed.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because many people hawataki kazi.
Watu wengi, they don't want to work.
They don't want to work.
They don't want to do the work.
They want it to be free. They want to free.
Wanataka wawe huru tu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
They want you to relax.
Wanataka wapumzike.
They want you to be blessed.
Wanataka kubarikiwa.
But they don't want to be to work for it.
Hawataki kufanyia kazi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now Abraham's servant, after he finished the prayer, remember Abraham said,
Abrahamu, mtumishi wa Abrahamu, baada ya kumaliza ombi, kumbuka Abrahamu alisema,
my angel, the God whom took me here, that God, he will send an angel to go before you.
malaika, Mungu ambaye alinileta mahali hapa, huyo Mungu atatuma malaika akutangulie.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't wait angel to come with wings.
Usingoje malaika aje kwa mabawa.
I am your angel today.
Mimi ni malaika wako leo.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't wait angel.
Usingoje malaika.
The servant of Abraham was the angel to Rebecca.
Mtumishi wa Abrahamu alikuwa malaika kwa Rebeka.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Maybe he was waiting for God.
Labda alikuwa anangoja.
Maybe he was praying for a miracle.
Alikuwa anaomba miujiza.
Maybe he was praying for God to bring a husband.
Alikuwa anaomba Mungu alete mume.
But it was in work.
Ilikuwa katika kazi.
It was on extension.
Ilikuwa wakati anazidisha kazi.
Extension of work. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Today, when you tell somebody, come and clean the church, and he got the other dirty cups, apate vikombe chafu, he cannot take the cups.
Leo ukiambia mtu kuja uoshe kanisa na apate dirty cups, hawezi akaondoa vikombe, atapanguza tu kanisa na awache vikombe.
He will just wipe the church and leave the cups, because I wasn't the one who put it there.
Maana si mimi niliweka mahali pale, mwenye aliweka mahali pale, wacha aje asiondoe.
The one who put it there, let him clean. But lead the story of Rebecca.
Sikiza hadithi ya Rebeka.
The Bible says, when he was told, give me a little water, Rebecca said, I will give you a camel water.
Biblia inasema alipoambiwa nipatie maji kidogo, akasema hata nitanywesha ngamia wako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Little did he know that God had sent an angel.
Hakutambua Mungu ametuma malaika.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I pray in the name of Jesus, the day of your visitation, you will not be passed by.
Naomba kwa jina la Yesu, siku ya kutembelewa kwako hautapitwa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The day God will send an angel to your life, to your ministry, you will not be passed.
Siku Mungu atatuma malaika maishani kwa huduma yako, hautapitwa.
Don't say that you will get tired.
Usiseme tumechoka.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
The Bible says, praise the name of Jesus.
Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe, papo hapo
Immediately, the servant of Abraham finished to pray.
mtumishi wa Abrahamu akamaliza kuomba.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Our daughter is coming, carrying a jar with his head.
Binti anakuja amebeba mtungi kwa kichwa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Majenzi wa leo hawataki kazi.
Gen Z that don't want to work.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wa Mungu hawataki kazi.
People of God don't want to work.
Wanataka comfortable.
Wanataka wawe tu.
Let me tell you, chunga usipitwe na ngamia wenye wamebeba kenye umetafuta miaka yote.
Wacha nikwambie. Watch that you not be passed by the camels.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
That will not be passed by.
Usipitwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know the time will not allow me to give you the second example, but allow me to just narrate a little bit.
Najua muda itaniruhusu niwapatie mfano ya pili. Niruhusu niseme tu kwa ufupi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
There is this lady called Vashti.
Kuna huyu binti ambaye anaitwa Vashti.
Vashti was a wife to a king.
Vashti alikuwa ni mke wa mfalme.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He was a wife to the king.
Alikuwa ni mke wa mfalme.
The Bible says when he was married to a king, he became a queen.
Biblia inasema wakati aliolewa na mfalme akawa malkia.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
At time you forget that title you have given.
Mara nyingine unasahau cheo ambao uko nacho.
You have given it because you are married to a king.
Umepewa maana umeolewa kwa mfalme.
Without marriage to a king, you don't Have a title.
Wewe umeoa mfalme
Bila kuolewa kwa mfalme hauna cheo.
Vashti forgets that I am a queen because I'm married.
Vashti akasahau, mimi ni malkia kwa sababu nimeolewa.
Let me tell you, you are the way you are because you are married to Christ.
Wacha nikwambie, uko jinsi ulivyo kwa sababu wewe umeolewa na Kristo na Mungu ameruhusu wewe uwe kwa hekalu, wewe uwe ndani ya nyumba wakati kama huu, si ati kuonyesha urembo.
And God allow you to be in the palace, to be in his house, such a time like this, not to display your beauty. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But for a purpose, you display your beauty also as you are working to the Lord.
Kwa kusudi uonyeshe urembo unapofanyia kazi Bwana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And when he forget, immediately he was replaced.
Ukisahau hapo hapo
Another one was coming because the palace you are in, the enjoyment you are in, that clothes you have, it is because of the mercies of God upon your life.
mwingine akatokea, nafasi ambayo uko ndani, ile furaha ambayo unafurahia, hiyo cheo ambayo uko nacho ni kwa sababu ya huruma za Mungu juu ya maisha yako, si kwa sababu umeifanyia kazi, si kwa sababu umehitimu, si kwa sababu wewe ni mtakatifu, ni kwa sababu Mungu amekupatia wewe uitanishe pamoja naye.
Not because you work for it, not because you qualify, not because you are holy. It is because God gave you his name to be called by him. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And today, you are a daughter, you are a son, you are a royal priesthood.
Na leo wewe ni binti, wewe ni mwana, wewe ni kuhani mteule.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
To be in the palace.
Kupatikana katika hekalu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And that day, the king who married the Vashti, he called Vashti, let my wife come so that he may display his beauty.
Na hiyo siku mfalme ambaye alikuwa amemuoa Vashti akaita Vashti, mke wangu aje ili aonyeshe urembo.
Because Vashti was a beauty.
Vashti alikuwa mrembo.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
But he forgot that he was in the palace because of assignment, because he was married.
Akasahau alikuwa katika hekalu kwa sababu ya kusudi, kwa sababu alikuwa ameolewa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Vashti said, I will not go.
Vashti akasema sitakuja.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Read the story what to follow.
Soma hadithi, nini ilifuatia?
It was announced. It was a decree to the holy city.
Ilitangazwa, ilitangazwa mji mzima, toka leo Vashti si malkia tena, yeye ni mke wa kawaida, kwa sababu hakutii sauti ya mfalme.
From today, Vashti is not a queen. He is an ordinary woman. Because he disobeyed the voice of the king. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Put a place of Ahasuerus, then a place of Jesus.
Weka mahali pa Ahasuero, mahali pa Yesu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He wanted his people to display his beauty.
Alitaka aonyeshe urembo.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But he refused.
Akakataa.
Even Vashti himself, he prepared his banquet.
Hata Vashti mwenyewe akaandaa karamu yake.
The Bible says, in the palace where Ahasuerus was ruling.
Biblia inasema katika hekalu mali ya Ahasuero alikuwa na mkutano.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The Bible says, my people perish because of lack of knowledge.
Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He preparing the banquet on the palace.
Yeye anaandaa karamu katika hekalu,
He's a queen because he was married to Ahasuerus.
ni malkia maana ameolewa na Ahasuero.
And at time the children of God, they forgot that they were the way they are because they are married to Christ.
Na mara nyingine wana wa Mungu wanasahau wako jinsi walivyo kwa sababu wameolewa kwa Kristo.
Some of us, we could die a long, long time ago.
Baadhi yetu tungekufa, tungekuwa tushakufa.
Kifa kitambo sana.
Tungekuwa tushakufa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Maadui wako wamewahi kuuliza wakuue.
Your enemies always ask.
But the Lord has never allowed.
Lakini Bwana hajaruhusu wakuue, kwa sababu wewe ni mke wa Kristo, wewe ni binti wake, hawezi akaruhusu.
Because you become his wife. You are his daughter. He cannot allow. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Church is the bride.
Kanisa ni bibi harusi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And God take care of the church.
Na Bwana anashughulikia kanisa.
You are his wife to display his beauty.
Wewe ni mke wa Kristo, kuonyesha urembo.
The Bible says in the book of Ezekiel that I got you wakati ulikuwa unagaagaa kwa damu.
Biblia inasema, kitabu ni Ezekieli, na nikuchukua when you are still wallowing in sin, nikakusafisha, nikaweka chumvi, nikakuosha.
I washed you. I put salt on you. I pass another time. I got now the priests are coming.
Sasa nikapata.
Umeanza kutoa matiti.
Sasa now your breasts are growing.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Akakuletea nguo mzuri.
Now he clothed you.
Akakuvalisha.
He clothed you.
Nywele ikawa mrefu.
Now your hair has grown.
Akaona sasa umekuwa mrembo.
Now you are beautiful.
And he said, this will become my wife.
Na anasema huyu atakuwa mke wangu.
Hiyo ni kanisa.
That is the church.
That is the church.
Hiyo ni kanisa.
But the church has disobeyed God.
Lakini kanisa haitii Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Remember every day why you are in the palace, why you are servant of God.
Kumbuka kila siku ni kwa nini uko katika hekalu, kwa nini wewe ni mtumishi wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Never disobey the masters,
Wewe usikose kutii Bwana kila mara.
because every time he had a replacement.
Ako na mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When he disobeyed, the replacement was ready.
Wakati hakutii, kukawa na mtu wa kuchukua nafasi yake.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because you are on the palace, not to enjoy what you are enjoying, not to drive a good car, not to live the best house, but you are in a palace, you are in the house of God, you are in that position that you are today because of the assignment.
Wewe uko katika hekalu, si kufurahi kile ambacho unafurahia, si kuendesha gari nzuri, si kuishi kwa nyumba nzuri. Uko katika hekalu, uko nyumbani mwa Bwana, uko katika nafasi ambayo uko leo kwa sababu ya kusudi.
God has an agenda.
Mungu ako na maksudi.
God has an assignment.
Mungu ako na maksudi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Never forget.
Usiwahi sahau.
Don't forget.
Usisahau.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Esther was almost to forget
Esther alikuwa karibu kusahau
after he has entered to be a queen.
wakati ameingia na amekuwa malkia.
But thank God for Mordecai.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya Mordekai.
He reminded Esther.
Akamkumbusha Esther.
I think it is easy to forget when you are in.
Nafikiri ni rahisi kusahau wakati uko ndani.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When you have chair and it is called like this.
Sasa uko na kiti na inazunguka.
When you open a fridge and everything is there.
Wakati unafungua fridge kila kitu iko ndani.
When you need a good cloth and you can pick what you want.
Unahitaji nguo nzuri na unaweza ukachagua yenye unataka kuvaa.
When account is full.
Wakati akaunti yako imejaa.
When your children are okay.
Wakati watoto wako sawa.
When your house cannot close.
Nyumba haiwezi kafungwa.
Everything is okay.
Kila kitu iko sawa.
The heart of man has a problem.
Moyo wa mwanadamu iko na shida.
And that's why we need to pray for your heart.
Na ndio inafaa uombe moyo wako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wengi huwa wanasahau na wengi wamepoteza.
Many people forget and many have missed it.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana tukuzwe.
Praise God.
Let us go back to our story.
Narudi kwa hadithi yetu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says,
Biblia inasema,
and Rebecca said, I'll water also the camel.
Rebeka akasema, nitanywesha pia ngamia.
The servant was standing and keep quiet.
Mtumishi akasimama na akanyamaza na akauliza ndani ya moyo wake,
And he was asking in her heart, could it be this the lady?
je, huyu ndiye binti?
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says he kept quiet.
Biblia inasema akanyamaza kimya.
Rebecca water the camel.
Rebeka akanywesha ngamia.
Kama mtu angekuwa na bundle atugugulie camel moja inakunywa maji lita ngapi?
Nani ako na bundles anaweza ku Google aone yani the amount of water yenye ngamia inakunywa?
Ama kuna mwenye anajua hata bila kugoogle?
Ama hata bila kwenda kwa mtandao kuna mwenye anajua hiyo?
How many liters could the camel inaweza kunywa ndio ishibe maji?
Ngamia inakunywa kiasi ya maji gani ndio iweze
Maana ilikuwa imetembea safari from afar.
because now hiyo safari ilikuwa ni ndefu.
Nani ameangalia haraka haraka?
Who can help us?
Hakuna. Ni ngapi?
Ndio ule
Thank you.
1000 liters.
No, nafikiri ni 200.
200 liters.
I believe. Umegoogle ama magesi?
Umegoogle ama una guess? Umegoogle or you are sure?
Umegoogle ama Oyote, maybe oyote. Yani kama moja ilikunywa 200. Ngamia 10 zimekunywa maji kiasi gani?
10 camels inamaanisha moja inakunywa 200. So inamaanisha 10 ni ngapi? 2000 liters.
Kuna mwenye amegoogle? At least tusikue mbali sana.
Kuna mwenye ameangalia tukue sure of what you are saying?
Tusipatie Rebecca bonga point mingi sana labda akufika hapo. Amen.
Amina.
Ni kama hakuna. Mimi niko na zuba zuba nikingoja mtu aniambie ame.
Mwenye amegoogle
Amnako mabundle situwekeni hapa wifi. Lakini tukiweka wifi wengine watapotelea kwa mitandao. Acha wakae hivyo kwanza. Yes?
20 to 30 liters.
To 30 per day.
Liters per day.
20 to 30 per day. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
The Bible says he was watering from the well.
Biblia inasema alikuwa ananywesha kutoka kwa kisima.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now you can imagine, it's a girl.
Tafakari. Tafakari ni binti.
The Bible says she was a virgin.
Biblia inasema alikuwa ni mwanamwali.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And after alipoulizwa maji, alipoulizwa apeane maji ya kunywa.
When she was asked to give water.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna kitu nataka nione. Eh? 200. Yeah, 200 liters. Yes, I was not wrong. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa lita 200 ngamia moja
200 liters.
akachota kwa ngamia 10.
You can imagine now 10 camels.
Ni ngapi? 2000.
2,000 liters.
2000 liters. Mimi nauliza hiyo mtihani ingeletwa hapa.
That test kama ingekuwa today.
Na usiambiwe kama kuna kitu.
Na usiambiwe there's a reward.
Ebu wewe unaona kama unapita hiyo mtihani? Be sincere.
Tafakari, ungekuwa umepita. Yaani kuwa wazi, ungefaulu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Na hivyo ndivyo watu wengi huwa wanapitwa.
That is how we are passed by.
Yes. Mungu alikutumania.
God sent.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Rebecca draw water for 10 camel.
Rebeka akanywesha ngamia 10.
The servant, he had prayed, but he was waiting.
Mtumishi alikuwa ameomba, lakini alikuwa anangojea.
Maybe he could stop on her way.
Labda angekoma njiani.
But her prayer had said, who will water all the camel?
Lakini maombi inasema yule ambaye atanywesha ngamia zote.
Some people, they do halfway.
Watu wengine wanafanya nusu.
Without blessing had come,
Na baraka haijakuja na wanakoma.
that they stop. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Rebecca was watering the camel.
Rebeka alikuwa ananywesha ngamia.
But I believe he took hours.
Na naamini alichukua masaa.
And hours can be years.
Na masaa inaweza kuwa miaka.
Hours can be months.
Inaweza kuwa miezi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But because you did it one mara moja, you have already get tired.
Because you did it once, sasa umechoka.
And you are saying, kwani ni mimi peke yangu?
And you are saying, am I the only one?
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But Rebecca, he watered to 10 camel all.
Rebeka akanywesha ngamia 10 zote.
And I believe when he was in the last camel,
Naamini alipokuwa kwa ngamia mwisho,
the servant of God beginning, the servant of Abraham, beginning to look the lady.
mtumishi wa Abrahamu akaanza kumtazama.
He must be the one.
Lazima awe ni yeye.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He get tired. Maji kuchota lita 2,000.
You can imagine 2,000 liters drawing from the well.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Lazima alichoka, lakini alikuwa anachota.
She got tired. She was drawing water.
I want you to say something.
Nataka niseme kitu.
Your blessing imeunganika na assignment.
Baraka zako, it is tied with purpose.
Imeunganika na majukumu.
It is tied with responsibilities.
And many people wamekataa majukumu.
Watu wengi, they don't want responsibilities.
The day you refuse majukumu, that is the day your blessing ilipita.
Siku unakataa responsibility, hiyo ndio siku baraka zako you are bypassed by.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Today, watu wataki kufanyia Mungu kazi for free.
Leo people don't want to serve God. They don't want to work for God.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Akiuliza anauliza utanipea ngapi?
Anauliza, you are going to pay me how much?
Ita hao waimbaji wazuri wenye unawaona wanaimba huku, mwambie kuja aimbe hapa.
Best singers, the one that you normally see them, come and sing in this place.
Anauliza how much?
Pesa ngapi?
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We have made the church of God to be business place.
Yaani tumefanya kanisa la Mungu iwe ni biashara.
And we have caused the church of God to be reduced to be like any other kiosk.
Tumesababisha kanisa la Bwana iwe kama kioski ya kawaida.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And inaonekana kama vyumba vya biashara.
And it's like a house of business.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But this lady, nobody told her that there is a good for you.
Huyu binti hakuna mtu alimwambia kuna thawabu, kuna dhahabu.
With good heart, she's doing the work.
Alikuwa na moyo msafi, ananywesha ngamia, ananywesha ngamia, ngamia 10, bure tu, hajui mwanamume, lakini anafanya kazi.
She watering the camel. She draw the camel. 10 camel for free. He doesn't know the man, but he's doing the work. And after she finished,
Baada alipomaliza, Biblia inasema
the Bible says, the man looked at the lady.
mtumishi akatazama huyo binti.
Bible says he took the ring of gold.
Biblia inasema akachukua pete ya dhahabu akamvisha kwa kidole.
He put her on her nose. He take her the Bible says bracelet.
Akachukua hiyo bangili,
And it was ni gold yenye iko na kilo, kiasi ya kilo.
ilikuwa ni dhahabu.
Unajua ka gold kadogo hivi kanauzwa pesa mingi sana.
Small gold inagharimu pesa mingi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Akamweka kwa mkono.
Akamvisha pete and asked her,
Ana akamuuliza, who daughter are you?
wewe ni binti ya nani?
Let me tell you, the day somebody will ask you, who sons are you?
Wacha nikwambie, siku mtu atakuuliza wewe ni mwana wa nani?
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Who daughter are you?
Wewe ni binti ya nani?
That is to say, you are not like any other daughters.
Hii inamaanisha wewe si kama binti wengine.
You are not like any other man.
Wewe si kama mwanaume mwingine.
There's something different in you.
Kuna kitu cha kitofauti ndani yako.
There's something unique in you.
Kuna kitu special ndani yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Those word was asked to David when he killed Goliath.
Hayo maneno Daudi pia aliulizwa hivyo alipomuua Goliathi.
They asked him, whose sons are you?
Wewe ni mwana wa nani?
Because he was a different from others.
Kwa sababu alikuwa mtu wa kitofauti, alikuwa tofauti na wengine.
And the Bible says, the man asked the daughter,
Biblia inasema huyo mtumishi akauliza binti, je, kuna chumba
is there any room from your house?
kwenyu nyumbani?
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
From that moment, after he finished to draw the camel, the life of Rebecca began to change.
Wakati huo alipomaliza kunywesha ngamia, maisha ya Rebeka ikabadilika.
Something is shifting in the realm of the spirit.
Katika ulimwengu wa rohoni kitu kikatendeka.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Something is shifting.
Kitu inabadilika.
The man says, today I'm your visitors.
Mtumishi akasema, leo mimi ni mgeni wako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Together with the 10 camel, loaded with the goods.
Pamoja na ngamia 10 ambayo iko na mizigo.
Now they are walking, they are going back to a house of Rebecca.
Sasa wanarejea kwao nyumbani.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Kuna mtu ananisaidia kuelewa?
Are you understanding?
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. They are going back to the Rebecca's home.
Hallelujah. Walikuwa wanarejea kwa kina Rebeka.
They are carrying 10 camel.
Sasa wamebeba ngamia 10.
A blessing loaded.
Yaani wamebarikiwa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Rebecca went into a well, a place of work, but he coming back with a ring and a bracelet of gold in his hand.
Rebeka akarejea mahali pa kazi, lakini anarejea sasa akiwa na pete na bangili ya dhahabu mkononi mwake.
They are coming back.
Wanarejea.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
To cut the story short, praise the name of Jesus.
Kwa ufupi, Bwana Yesu asifiwe.
I have jumped, but on your time you can read the whole story.
Nimeruka, kwa muda wako unaweza kusoma hadithi nzima.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Rebecca hajui ni nini kinaendelea.
Rebecca is not aware of what is happening.
Ni msichana wa watu mwenye anapenda kufanya kazi.
She likes to work.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you, the day your cloud will be full, when the cloud is full, the rain must come.
Wacha nikwambie, siku wingu yako itajaa, wakati wingu itajaa, mvua lazima inyeshe.
You cannot stop the rain when the cloud is full.
Hauwezi ukasimamisha mvua wakati wingu imejaa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When the Rebecca was watering the camel, he was putting the cloud.
Wakati Rebeka alikuwa ananyesha ngamia, alikuwa anasababisha wingu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukifanya kazi, unaweka mawingu.
When you work, the clouds is full.
Unaweka mawingu.
The clouds inagather.
Unafanya kazi, mawingu unaweka.
You work, clouds is gathering.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wanasema umechanganyikiwa.
People are saying you're confused.
Hata watakupea jina, but you are putting cloud.
Hata they will nickname you. Wewe unafanya wingu ikusanyike.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
But after he finished, the cloud was full.
Baada alimaliza, wingu ilikuwa imejaa.
Nobody can stop rain.
Hakuna kitu inaweza kuzuia mvua.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Even the witches of your place, they cannot stop the rain because you have worked.
Hata wachawi wa kwenyu hawawezi kuzuia mvua kwa sababu umefanya kazi.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
You have worked.
Umefanya kazi.
You have worked.
Umefanya kazi.
You have worked.
Umefanya kazi.
Anytime you work for God, there is a cloud you put.
Kila mara unafanya Bwana kazi, kuna wingu.
Even without a salary, continue putting the cloud.
Hata bila mshahara kuna wingu.
Because the same same cloud you work for, the rain will come.
Hiyo wingu ambayo unaifanyia kazi, mvua itanyesha.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Many people, they That there be rain, but the cloud is not full.
Watu wengi wanauliza, wingu haijajaa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When he finished, a man asked, who daughter are you?
Wakati unamaliza, mtu anauliza, wewe ni binti wa nani?
Because you have passed my exam.
Kwa sababu umepita mtihani.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Many people who hawapiti mtihani ya Mungu.
Watu wengi, they don't excel the test of God.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Wanaona watu kama watu.
They see people as ordinary.
Wanaona kanisa kama kanisa.
They see church as church.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
It is God who promotes.
Ni Mungu anainua.
It is God who lifts.
Ni Mungu anainua.
He lifts others.
Anainua wengine.
He brings others down.
Anashusha wengine chini.
But only the wiser, only the wiser, they will draw the water.
Werevu pekee. Werevu pekee watachota maji.
The Bible says the well is deep.
Biblia inasema kisima iko, it is deep.
Imeenda chini sana. But the wise will draw the water.
Werevu watachota maji.
That the church of today, they don't want to draw the water.
Kanisa la leo hawataki kuchota maji.
Even today, if God can give a simple test for you, bado utaanguka.
Hata leo Mungu akitupa mtihani rahisi kwako wewe, you will still fail.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But my prayer for you, ya kwamba hausipitwe.
Ombi langu kwako, you'll not be bypassed.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Anything you see in the house of God, it is not us.
Chochote unachoona nyumbani mwa Bwana si sisi, ni Mungu ambaye ametutuma.
It is God who has sent us. He said, I will send an angel.
Anasema nitatuma malaika, atakwenda mbele yenu, atapata kila What is it that you want?
He will go before you. You will get what you want. What ni nini unataka? There is an angel I will send before you.
Kuna malaika nitatuma mbele yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He will make you your ways prosper if you obey my angel.
Atasababisha njia yako ifanikiwe ukitii malaika wangu.
Oh my God.
Mungu wangu.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
He told Abraham, my angel will go with you.
Akamwambia Abrahamu, malaika wangu atakwenda na wewe, atakwenda pamoja na wewe katika hiyo nchi ambaye haujui mtu yeyote.
Will go with you in that land that you don't know anybody. In this Eldoret that you don't know anybody.
Hapa Eldoret haujui mtu yeyote, ukweli mgeni mahali hapa.
That you are new here. The Bible says, I will send an angel that will go before me.
Biblia inasema nitatuma malaika atakwenda mbele yangu, yule ambaye ameniita, yule ambaye alinitoa kwa nchi yangu kwa hii nchi, huyo Mungu atatuma malaika wake kila mara.
The one who calls me, the one who takes me from my land to this land. That God, He will send His angel. Always there is an angel before you.
Kuna malaika mbele yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But the servant of Abraham, he waited to the last camel.
Mtumishi wa Abrahamu alingoja, alingoja ngamia wa mwisho.
Kuna watu wanauliza baraka yao, lakini hawajamaliza kunywesha ngamia wao maji.
There are people asking about their blessings, but bado hawajanywesha ngamia.
Na kwa sababu hiyo, the goods that are carried with the camel, praise the name of Jesus, haziwezi enda.
Because of that, mali ambayo ngamia inabeba, Bwana Yesu asifiwe, now they cannot go.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Bado anangoja umalize.
They
Anasema si ufanye kazi.
work.
Do the work you finish.
Fanya kazi umalize.
I have a blessing for you.
Niko na baraka ni kwa ajili yako.
I have a good for you.
Niko na mali kwa ajili yako.
I'll change your name. I'll change your title.
Nitabadilisha jina lako.
I will give you another name.
Nitabadilisha jina lako.
But my blessing are a mixture with assignment.
Nitakupa jina lingine. Baraka yangu imeunganika pamoja na kusudi.
Oh, Mungu siwasaidie watu kuelewa hii.
God help us to understand.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Baraka yangu imeshikanishwa na kazi.
My blessings, it is tied with the work.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And when the servant of Abraham, he overloaded the camel.
Wakati mtumishi wa Abrahamu alikuwa
He overloaded now.
ngamia imebeba mizigo.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
They overloaded the camel.
Sasa ilikuwa imebeba mali, kila kitu kizuri ndani ya kwa kina Rebeka.
They put every goods into the house of Rebecca. 10 camels and their goods zimewekwa kwa kina nyumba ya Rebecca.
Ngamia 10 iko imebeba. Now it is in Rebecca's home.
Bado hawajajua huyu ni mgeni wa aina gani.
Now they are not aware. What type of visitor is this?
What does he come from?
Ametoka wapi?
And what is his agenda?
Na maksudi yake ni gani?
What is the assignment?
Na kusudi lake ni gani?
But they are waiting.
Lakini wanangojea.
And one day, the servant began to introduce himself.
Na siku moja mtumishi akaanza kujitambulisha.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I am a servant of Abraham.
Mimi ni mtumishi ya Abrahamu.
My master's Abraham.
Bwana wangu ni Abrahamu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You just listen how this man, this servant, is calling Abraham, my master's Abraham has sent me to this land to take a daughter, to take to the land.
Sikiza Jinsi huyu mtumishi anamuita Abrahamu, bwana wangu Abrahamu amenituma kwa hii nchi kuchukua binti kupeleka kwa nchi.
And Abraham is well blessed.
Na Abrahamu amebarikiwa sana, amekuwa taifa kuu.
He has become a great nation. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And he has become me to this city.
Na sasa amenituma kwa hii mji.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
To get a girl to the land of my master.
Nitafuta binti kwa nchi ya bwana wangu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And he continues saying, and me, I wanted it direct to the world.
Anaendelea kusema, na mimi
I made a prayer.
nilifanya ombi nikasema, Mungu, Mungu wa bwana wangu Abrahamu, nimekuja mahali hapa.
And I say, oh God, God of my master Abraham, I have come here. He said what he said.
Akasema kile ambacho alisema.
And he said, this your daughter.
Akasema huyu binti yako alikuja
He came. He did what I asked God.
akafanya kile ambacho nilimuuliza Mungu, na huyu ni binti Bwana ameteua nimpeleke mjini.
And this is the daughter that the Lord has chosen to take him to the city. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
To my master Abraham.
Kwa bwana wangu Abrahamu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you, we are many like it today.
Wacha nikwambie, sisi tuko wengi jinsi tulivyo leo.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But you can be different from others.
Unaweza kuwa tofauti katikati ya wengine kama wewe utafanya zaidi tofauti.
If you can do extraordinary, extraordinary things are being found. Extraordinary things are being found with the people who do extraordinary things.
Kama utafanya kitu cha kitofauti inapatikana na watu ambao wanafanya vitu za kitofauti.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You cannot do like others and be different.
Hauwezi fanya kama wengine na ukuwe tofauti.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The same same measure you have put into the house of God, the same same reward you will take it back to you.
Hiyo kiwango umeweka ndani ya nyumba ya Bwana, hivyo hivyo hicho utapata hivyo.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now the cloud was full.
Sasa wingu ilikuwa imejaa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Rebecca has done the work.
Rebeka amefanya kazi, sasa ako tayari.
He is ready now. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He said now.
Sasa ako tayari.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
My journey.
Safari yangu, nataka nifanye safari yangu
I want to make my journey to go back to my city because God has prospered my journey.
kurudi kwa kwetu. Mungu amefanikisha safari yangu.
Your daughter has passed my exam.
Binti yako amepita mtihani.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Anytime you heard God, he needs something,
Mara nyingi unasikia Bwana anahitaji kitu, ni fursa.
it is an opportunity. Some people, they take burdens.
Watu wengine wanaona kama ni mzigo.
It is not a burden.
Si mzigo.
Me, anytime I do for God, it is an opportunity.
Mimi kila mara nafanyia Mungu, ni fursa.
And those an opportunity are not given to everybody.
Na hiyo fursa haipeani kwa yeyote, inapeana kwako.
It's given to you. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now the day has come.
Sasa siku imewadia.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm about to finish.
Niko karibu kumaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Now the day has come.
Sasa siku imewadia.
Now the master is saying, don't hinder me anymore because I want to go back to my master.
Sasa Bwana anasema msinizuie, nataka kurejea, kurudi kwa Bwana wangu.
Because God has prospered my journey.
Bwana amefanikisha safari yangu, nataka kurejea.
I want to go back. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the parents say, let us call the Rebecca so that he speak from himself, so that we cannot choose for him.
Na sasa wazazi wakasema wacha tumuite Rebeka aweze kunena yeye mwenyewe, tusikuwe tumefanya maamuzi ni kwa ajili yake.
Remember all this time, Rebecca hajui nini kinaendelea.
Kumbuka muda huu wote Rebecca is not aware what is happening.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeye anajua ni mgeni alitembea kwao.
Anajua that is a visitor who has visited.
Na anajua alichotea ngamia maji.
Anajua tu alinywesha ngamia.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And when they ask Rebecca, will you go with this man?
Walipouliza Rebeka, utakwenda na huyu mtu?
Rebecca said yes.
Rebeka akasema ndio.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka kufanya demonstration so that even if you forget the message, you will not forget the demonstration.
Anataka kufanya kwa ishara. Hata kama utasahau ujumbe, hautasahau hiyo jinsi ambavyo ameelezea kwa ishara.
Anataka mtu ako na mama na nafikiri kuja na mtoto wako hapa nikuonyeshe kitu.
Come with your child.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to demonstrate.
Nataka kuonyesha kwa ishara.
Na huyo mtoto amelala, tutamwamsha. Tunataka mwenye hajalala ama ameamka. Sawa sawa.
It is okay.
Hallelujah.
Hallelujah.
Songesha hiyo kamera yako na hapo. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka uiname. Inama tu kama basi. Kalia hapo. Hata utakalisha tu mganga ya mama. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is Rebecca.
Huyu ni Rebeka.
He's carrying with the camel.
Sasa anabeba.
Rebecca water the camel.
Rebeka amenywesha ngamia.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Rebecca, he did work to this.
Rebeka alifanya kazi.
He watered the camel.
Alinywesha ngamia.
But he never knew what he was doing.
Hakutambua, hakujua anafanya nini.
He just did the work.
Yeye alifanya tu kazi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And now the day has come.
Sasa siku imewadia.
This camel was not also empty.
Hii ngamia haikuwa tutupu.
Was carrying the goods.
Ilikuwa inabeba vitu.
The goods were given to the parents.
Vitu zilipeana kwa wazazi.
But the work was done with Rebecca.
Lakini kazi ilifanywa na Rebeka.
But the blessing that camel was carrying, it was to overload, ilipeanwa kwa wazazi wake.
Baraka ambaye ngamia ilikuwa inabeba, it was given to her parents.
Now that Rebecca, the day has come.
Sasa Rebeka, siku imewadia.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The master had said, I needed to go back to my master.
Sasa Bwana alikuwa amesema, inafaa nirejee kwa bwana wangu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now Rebecca, as you read the whole story, he was carried by a camel that he watered.
Sasa Rebeka, unaposoma hadithi, alibebwa na ngamia ambaye alinywesha.
Praise the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you, as you do the work of the Lord, this is the camel you are watering.
Wacha nikwambie, unapofanya kazi ya Bwana, hiyo ngamia ambayo unanywesha, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus. And one day, the camel that you are watering, it will become yours.
Na siku moja ngamia ambayo unanywesha itakuwa yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now the same same camel that Rebecca watered, praise the name of Jesus.
Sasa hiyo ngamia ambaye Rebeka alinywesha, Bwana Yesu asifiwe.
Now Rebecca is amepanda juu ya camel.
Sasa Rebeka nao sasa ndiye amebebwa na ngamia.
Lakini akinywesha hakujua.
But when he was wakati alikuwa anainywesha, yani alikuwa anaipa maji.
Yeye alinywesha tu. Lakini siku imefika, Rebecca amebarikiwa.
Now the day has arrived. Now she's blessed.
Wazazi wake wamemwambia, Rebecca, our daughter, may you become a mother of all nations.
Now the parents have said, binti yetu, kuwa mama ya mataifa yote, wewe kuwa mkuu.
May you become a great. And as they finish to bless Rebecca, now Rebecca is up to the camel.
Walipomaliza kumbariki, sasa Rebeka amepanda ngamia.
I want you to walk as you carry the camel.
Nataka utembee jinsi ambavyo umebeba.
Now the same same camel watered with Rebecca, it carried Rebecca now from her nation to another nation.
Sasa hiyo ngamia ambaye Rebeka alinywesha, sasa imembeba Rebeka kutoka kwa taifa lake kwa taifa nyingine.
The same same camel that you watered, it will carry you to your destiny.
Hiyo ngamia ambaye alinywesha itakubeba kwa hatima yako, itakubeba kwa kusudi lako, itakubeba kwa kiwango kingine.
It will carry you to your assignment. It will carry you to another level. The same same work you did, the work that you are doing for God.
Hiyo kazi ambayo umefanya, kazi ambayo unafanya kwa ajili ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
God has not called you to use you.
Mungu hajakuita akutumie, amekuita
He has called you so that after you finish the work, it will carry you to your nation.
ukimaliza kazi itakubeba kwa taifa lako.
The same same nation, the same same camel, the same same work you do for God.
Hiyo ngamia, hiyo kazi unafanya kwa ajili ya Mungu.
You used to wash the church.
Unaosha kanisa, unaosha choo, una boil water.
You used to wash the toilet. You used to chemusha maji. Continue doing it.
Endelea kufanya hiyo.
That is your camel. That is your camel that you are watering.
Hiyo ni ngamia yako ambayo unanywesha.
Continue watering.
Endelea kunywesha, endelea, endelea kuhubiri.
Preacher, continue preaching. This is my camel.
Hii ni ngamia yangu, nanywesha ngamia.
I'm watering my camel. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm continue watering my camel.
Naendelea nanywesha ngamia.
I believe one day it will carry me to the nations.
Naamini siku moja itanibeba kwa taifa, itanibeba kwa mataifa.
It will carry me to the nation of the earth. The same, same camel.
Vivyo hivyo, endelea kunywesha, endelea kuosha kanisa, endelea kufanya kazi, endelea kuja kanisani.
Continue watering. Continue washing the church. Continue doing the work. Continue coming to the church. It is your camel.
Ni ngamia yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Siku moja itakubeba kwa mataifa.
One day it will carry you to the nations.
Utaoshewa nguo.
They will wash your clothes.
Mataifa yatakuinamia.
They will bow before you.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Nation will bless you.
Mataifa itakubariki
Not because of any other thing. Because you water your camel.
sababu ulinywesha ngamia.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He will introduce you to nations.
Atakutambulisha kwa mataifa, atakutambulisha kwa vitu ambao hujui, kwa sababu ulinywesha ngamia.
He will introduce you to the people that you don't know them. Because you water your camel. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The same, same camel Praise the name of Jesus.
Hiyo Bwana Yesu asifiwe.
Rebecca watered.
Rebeka alinywesha.
Now he was told, may you be a mother of many nations.
Sasa akaambiwa kuwa mama ya mataifa mengi.
Where those blessings are coming.
Maneno ya baraka.
Inatoka wapi?
Where is it coming from?
Kwa kazi.
From the work.
Inatoka wapi?
Where is it coming from?
Kwa kuchota maji.
Kwa kunywesha ngamia.
Huko ndio baraka zinatoka.
Hapo ndio blessings.
Hiyo ndio itakubeba, itakupeleka mataifa.
It will carry you. It will take you to nations.
Utainamiwa, watu watakuinua.
They will bow before you. People will praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana awape macho ya kuona.
Hallelujah. May the Lord give you eyes to see.
May the Lord give you the eyes to see.
Macho ya kuona.
Many people, they say, ati wacha kutumiwa.
Watu wengi wanasema they are being used.
Si kutumika.
You are not being used.
You are watering my camel.
Unanywesha ngamia.
Allow me to water my camel.
Niruhusu ninyweshe ngamia.
Allow me to give.
Niruhusu nitoe.
Allow me to sacrifice.
Niruhusu nitoe dhabihu.
Allow me to do the work.
Niruhusu nifanye kazi.
I'm watering my camel.
Nanywesha ngamia.
I'm not doing for a man.
Sifanyii mwanadamu, nafanyia Bwana.
I'm doing for God. Allow me.
Niruhusu siku moja mtaniona kwa ndege, taifa moja baada ya ingine, taifa moja baada ya ingine.
One day you will see me in the aeroplane. One nation after another. One nation after another. I've watered my camel.
Nanywesha ngamia.
The cloud is full.
Wingu imejaa.
Allow the cloud to be full.
Ruhusu wingu ijae.
Continue working.
Endelea kufanya kazi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Many people, they don't wait till the cloud to be full.
Watu wengi hawangojei wingu ijae.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Allow me to finish with this.
Niruhusu nimalize na hii.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
There is this woman of Shunammite.
Kuna huyu mwanamke, mwanamke Mshunami.
This woman, he doesn't have a baby.
Huyu mwanamke hana mtoto.
But he was well. He was living well.
Alikuwa anaishi vizuri, mtu mashuhuri, amebarikiwa.
She's a blessed woman. But the Bible says he could saw a man of God.
Biblia inasema aliona mtumishi wa Mungu alikuwa anapita
He was passing every day in the morning
kila siku asubuhi na wakati wa jioni.
and in the evening. The Bible says he perceived in his heart.
Biblia inasema akatambua ndani ya moyo wake.
I pray in the name of Jesus that you be able to perceive where you are supposed to be perceived.
Naomba kwa jina la Yesu utaweza kupambanua inafaa ufanye nini.
That you can see a servant of God and you perceive in your heart, this woman of God, he doesn't have food today.
Unaweza kuona mtumishi wa Mungu na utambue ndani ya moyo, huyu mtumishi wa Mungu hana chakula leo, na utambue ndani ya moyo bila mtu kukuambia.
And you perceive in your heart without anybody telling you, who know that your miracle are accompanied with that thing that you'll do.
Na unajuaje miujiza yako imeambatana pamoja na hiyo kitu ambayo unafanya?
The Bible says the woman perceived and he told his husband, there is a man who passes here every time.
Biblia inasema mwanamke akatambua, akaambia mume wake, kuna mtu ambaye anapita hapa kila mara, na huyo mtu
And this man, I perceive in my heart, he's a servant of God.
natambua ndani ya moyo wangu ni mtumishi wa Mungu.
Let us build a house
Wacha tumjengee nyumba,
and put chair and bed.
tuweke kiti, tuweke kitanda.
Instead of this man going and coming back,
Badala ya kwenda na kurejea,
let him live here with us.
wacha aishi mahali hapa pamoja nasi,
He finished what he's doing in the other side.
amalize kile ambacho anafanya upande ule mwingine.
The woman did it. The husband akakubali.
The husband agreed.
He built the house.
Akajenga nyumba, akaweka kiti, akaweka kitanda.
They put a chair. They put a bed. The servant of God was with his servant.
Mtumishi wa Mungu alikuwa na mtumishi wake, wakakaa mahali pale.
They lived there. The Bible doesn't tell us how many years or how long he lived here there.
Biblia haituambii ni miaka ngapi ama ni muda gani alikuwa anawashughulikia.
He was taking care of them. And now the time comes.
Wakati ukawadia, mtumishi wa Mungu sasa
This servant of God now, he wanted to go away from that place.
anataka kutoka mahali pale.
And he called the woman.
Akaita mwanamke, mwanamke,
Woman, what do you want God to do for you?
unataka Bwana akufanyie nini?
Let me tell you, the day you will be asked, what do you want God to do for you?
Wacha nikwambie, siku utaulizwa unataka Bwana akufanyie nini, wingu itakuwa imejaa.
The cloud will be full. Those words hazikujangi empty.
Those ones don't come empty.
Whose sons are you?
Wewe ni binti wa nani?
Whose daughters are you?
Wewe ni mwana wa nani?
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the servant Elisha called the ask woman, what do you want God to do for you?
Mtumishi wa Elisha unataka Bwana akufanyie nini?
Because the cloud is full.
Maana wingu imejaa.
It is now ready to release.
Wingu imejaa.
Because you have worked.
Umefanya kazi.
Let me tell you, when the time comes, even witches cannot stop.
Wacha nikwambie, wakati ukiwadia, hata wachawi hawawezi kuzuia.
You have worked.
Umefanya kazi.
Now it is your turn to be rewarded.
Sasa ni wakati wako kulipwa.
The woman said, "I live well with my people."
Mwanamke akasema, naishi vyema na watu wangu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But the servant of Elisha said,
Mtumishi wa Elisha akasema, tangia tukuje mahali hapa
"Since we came here, I've not seen a son."
sijaona mtoto.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe watumishi wa Mungu wakiingia, wanaangalianga ni nini hauna.
Kumbe when servants of God come, they look around, what is it that you don't have?
Huyu mama hajasema na mtoto, lakini already wamespot problem pale iko.
Yani, lakini wameona ana mtoto.
Hawajasema.
Na mwanamke akajibu, mimi ni mtu mashuhuri nakaa vyema na watu.
The woman answer, "I live well with my people." But the servant say, "Master, since we came here, sijaona mtoto akikimbia."
Mtumishi akasema, Bwana, tangia tuje mahali hapa, I've not seen a child running.
Inakaa kwa hii boma, unajua hata kama kuna mtoto kuna kasimba hivyo, kuna kanyumba kengine na hapo.
Unajua kwa na nyumba nyingine ya kuonyesha at least kuna mtoto.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And the servant of God said, "Next year, time like this, you will carry a baby."
Mtumishi wa Mungu akasema, mwaka ujao, siku kama hii, utabeba mtoto.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Who was carrying, nani alikuwa amebeba mtoto huyu mama?
Who was carrying the child?
Elisha.
Elisha.
Let me tell you.
Wacha nikwambie, servants of God,
Watumishi wa Mungu wamewekwa magari, magari zenu niko nazo.
yani your cars. Now we have even your house.
Manyumba, I have it.
I have, niko nayo.
God gave me to carry for you.
Bwana alinipa nikubebee.
Now it is you.
Sasa ni wewe.
Ukitaka unachukua.
Sasa upambanue na uchukue.
Ukitaka unaenda mkono bure.
If you want to go empty, you just go.
Yes. There is a neighbor. Allow me to give this. Ana sijui time ni saa ngapi? Saa 7 imefika.
Kuna jirani, niruhusu.
Ni saa 7 na dakika 5. I have a neighbor.
Niko na jirani.
Afanye biashara kubwa.
He doesn't do big, big business.
Anajenga nyumba ya ghorofa.
He is building a tower.
Just my neighbor, I'm here. He is the next to me.
Yani jirani tu ako hapo nyuma. Yeye anajenga nyumba ya ghorofa.
And another day I was talking to her.
Na siku nyingine nilikuwa nazungumza naye.
The house you are building is for wapangaji ama ni gani?
Nyumba yenye unajenga ni rental.
Because he has already his house just inside.
Kwa sababu ako na nyumba ndani mahali pale.
He said, "No, it is my house."
Akasema hapana, hii ni nyumba yangu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And he said, "There's something I did.
Akasema kuna kitu nilifanya.
I called servant of God.
Niliita mtumishi wa Mungu.
They were passing and their vehicle ikawa imeharibika Eldoret.
Walikuwa wanapita na gari ikaribika in Eldoret.
I called them to my house.
Nikawaita kwangu nyumbani.
I buy a goat or a sheep.
Akanunua kondoo.
Because gari ilikuwa imeharibika mahali pakubwa,
Because that vehicle was
I slaughtered that thing to them.
akachinja hiyo mbuzi.
Wakakula kwa hizo siku walikaa kwangu.
They ate those days that walikuwa mahali pale.
And the day they were departing, they say, "Because you saw us as a servant of God, we want to do as a servant."
Siku ambao walikuwa wanaondoka. Kwa sababu ulituona kama mtumishi wa Mungu, tunataka tufanye kama watumishi.
They went to the next plot.
Wakaenda kwa hiyo plot nyingine.
They said, "This plot is yours.
Wakasema hii plot ni yako.
This plot."
Hii plot.
Yani it is not, sio plot yake. Next akaenda kwa jirani.
Wakaenda kwa neighbor.
Akasema hii ya jirani ni yako.
This that belongs to a neighbor, now it is yours.
Alafu here a house will build.
And then hapa nyumba itajengwa.
And they went.
Na wakatoka.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He said, what happened?
Kila ambacho ilitokea.
Now then the third plot, somebody came to buy that plot.
Sasa hiyo plot ya tatu, mtu akakuja kununua mahali pale.
And they wanted that plot, they say, "Let us bought this plot so that we share."
Wakasema wacha tununue ingine ili tuweze kugawana.
The lady said, "Me, I don't have money."
Binti akasema mimi sina pesa.
The parent of that woman said, "Nitawapea pesa, mununue hiyo ploti, munilipange kidogo kidogo."
Wazazi wa huyo wakasema, I will give you money, you buy that plot and you'll be paying me little by little.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Maneno ya wale watumishi wa Mungu ikatimia.
Words of the servants of God now came to pass.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyumba yenye walisema sasa ni ya ghorofa, sio yeye alinunua.
The house that they said, now it is a tower. She didn't buy.
Mtu amejitokeza anasema, "We will give you money so that this plot will take it together with you and you will be paying kidogo kidogo."
Somebody just came. Tutakupa pesa. Hii ploti uchukue na utatulipa pole pole.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Watumishi wa Mungu wamebeba vitu zenye unatafuta.
Servants of God, they carry things that you are seeking for.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
That's why Abraham said, "I will send angel before you."
Abrahamu akasema, nitatuma malaika mbele yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He will make your way to prosper.
Atafanya njia zako zifanikiwe.
Because you are not alone.
Hauko peke yako.
There are angels of God.
Kuna malaika wa Mungu watakwenda mbele zako.
They will go before you. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Yani huyo mtoto wa huyo mama Elisha alikuwa anapitanga na mtoto huyo mama.
Yani that child, Elisha used to pass with that child, and he is carrying the child.
Beba mtoto huyo mama. Vitu zimebebwa na watumishi wa Mungu.
Things, servants of God carry things.
Wanapitanga nazo.
They normally pass, they go back with it.
Alafu wanarudi nazo. Alafu nasema mimi naenda mlima.
I'm going to the mountain.
Wewe unaenda mlima tu.
You are going to the mountain.
Mimi napita na hiyo kitu umeendea mlima.
Now we pass by, and then we come again.
Alafu ninarudi nayo. Ninapita naenda na maana hivi.
We come again, and we go again.
Alafu ninarudi nayo. Wewe unaenda 40 days, unarudi.
You want to siku 40, you come back.
Tunaendelea.
We continue.
Lakini Bwana anasema nilikupea angels who will make your way to prosper.
God is saying, and I gave you an angel ambaye atafanikisha njia zako.
Sasa wewe utaprosper aje? And I've given you an angel.
How will you?
The God who calls me, he will send you an angel to walk before you, and this angel will make your way to prosper.
Nimekupatia malaika. Mungu ambaye ameniita atatuma malaika akutangulie. Huyu malaika atasababisha njia zako zifanikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nimenunua gari.
You bought a car.
Niko na shahidi hapa.
Yani ako na witness.
One day I was conference, I was meeting like this.
Alikuwa kwa mkutano kama hii.
Kwani umeleta kiatu moja? Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nilikuwa mkutano kama hii.
She was in a meeting like this.
Mtumishi wa Mungu akasimama moja.
And servant of God stood.
Akasema wale watu wanataka utajiri wa Eldoret wakuje.
People that want the wealth of Eldoret.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na ilikuwa na hiyo baraka haikuwa free, maana hata sasa nikisema hivyo na ni free mtakuja wote.
And those blessings was not free. If I say it is free, you'll come.
So pia kwa Mungu kunakuwa na mchujo.
Hata kwa Mungu kuna hiyo.
So he give that mchujo.
Sasa kukawa na hiyo, yani wanatoa wenye hawafai.
He say the wealth of Eldoret are being taken with na sehemu.
Utajiri wa Eldoret inachukuliwa with a portion.
I will not say how much.
Sitasema ni ngapi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa natembea na mguu.
And alikuwa anatembea.
Napanda matatu, napanda ingine, napanda ingine.
Angeboard one matatu na pande na pande.
Akaitisha, mimi sikuwa nayo.
And I didn't have.
But I had faith.
Lakini nilikuwa na imani.
I took a paper.
Nikachukua karatasi.
I write the amount.
Nikaandika hiyo pesa.
I take the paper.
Nikachukua karatasi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because I say I don't have, but God will give me.
Maana nilisema sina, lakini Mungu atanipatia.
Akatuita mbele.
And he called us in front.
Akasema toeni viatu.
Akasema, remove your shoes.
Kanyageni mguu chini.
Step bare feet.
Wale wachache walifaulu kuwa na, mimi sikuwa na pesa, kwa hivyo ningebaki, lakini nilienda na imani.
I went there with faith. I didn't have money.
Na karatasi na tukaombewa.
With a paper, and we were prayed for.
Na tukaambiwa chukueni utajiri Eldoret.
And we were told, take the wealth of Eldoret.
Unakumbuka ile kijana tulimwombea hapa alituahidi van? Nani anakumbuka?
You remember that guy mwenye alituahidi atatununulia Nissan?
As we are talking today, he is in US.
Jinsi tunazungumza leo, ako US.
He stood here in the altar and he said, I pray to God and I promise this altar, if God will give me a visa for US, I'm promising this altar to give a van.
Alisimama kwa madhabahu akasema, namuomba Mungu na naahidi madhabahu, Mungu akinipa visa ya kwenda US, naahidi hii madhabahu nitatoa hiyo gari.
We ahidi mchungaji hivyo, nilichomoka namna hivi.
Akatoka haraka.
Hata sikuomba, nilimwambia nimekupea visa from here.
I've given you visa.
You have visa.
Uko na visa.
Go and take it.
Enda na uchukue.
Some things is just a declaration.
Yaani ni matangazo tu, ametoa dhabihu.
Ninaomba nini? Sacrifice ndio hii. You have visa.
Uko na visa.
Enda uchukue.
Go and take it.
Si ndio si amesema.
Yani he has said.
Hujawahi provoke mbingu.
Yani unachochea mbingu.
Wana provoking mbingu na 50.
Wewe unachochea mbingu na 50.
Na mamia tu una provoke mbingu. Wewe wacha hiyo, wacha.
Alafu unasema
Van.
Van.
Nilimwambia hapa.
Akasema,
Enda na uchukue hiyo visa.
go and check that visa.
And today she's there.
Na leo ako huko.
Na alinunua gari ya kwanza yake.
Na
Niliombea na simu.
aliombea hiyo gari first vehicle.
Na nikatumiwa sadaka.
Akatumia hiyo offering.
Na nikakula.
And she ate.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wewe ndio hujataka vitu, wewe kuja na kitu.
Yani you don't want things.
Wewe, unajua kuna kitu, si unanikuja kuvroboko na mamia na mamia mbili.
Yani you are coming with 100, 200.
Hiyo kila mtu anaweza pata. Anybody can get that one.
Everybody can get. Yeyote anaweza kupata hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Enda na upate.
Go and get.
Na alisema walikuwa watu 100 and.
Ilikuwa watu 100 na.
Lakini yeye peke yake.
Lakini him alone.
Hiyo neno alienda nayo huko.
He went with that word.
Alikuwa sasa ni yeye amebaki na deni ya kuleta van.
Sasa yeye ndio anadaiwa.
Asipoleta mimi sina deni naye.
I did what I could did.
As we don't. Nilifanya kile ambacho ningeweza kufanya.
The rest it's him and his God.
Ingine ni yeye na Mungu wake.
Because he promised in the altar that I promised the van.
Aliahidi kwa madhabahu. Na ahidi gari.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But kwa sababu mke wake ako na kaplot, alikuwa anashawishi mke wake, si tuuze kaplot kako alafu tupeleke ile gari. Akamwambia wewe ndio uliahidi, wewe ujue vile utapeleka.
Akamwambia, you promise, know the way you will fulfill.
Mke wake ndiye alikuwa ananiibia hiyo siri.
Akasema hivyo.
Ananiambia, alikuwa anamwambia sasa kale kaplot kako si tuuze alafu tununue van ya church.
We sell that plot. Tununue hiyo church van.
Akamwambia hapana, wewe hata ukienda hata hukuniambia.
Akasema no. While going there you didn't consult me.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo hiyo ni kusema deni bado iko kwa moyo, bado iko kwa moyo.
Bado ako na deni. Bado ako na deni.
Nataka tuweze kusimama katika jina la Yesu.
I want us to rise on our feet in the name of Jesus.
And I paid, I was saying how siwezi sema ati mimi ni tajiri sana.
I cannot say that I'm that rich, but I cannot say that I'm poor.
Lakini siwezi sema mimi ni maskini. I have a witness in the house.
Niko na mshahidi ndani ya nyumba.
Naweza kuwa nimenunua gari moja moja mimi hivi.
Anaweza kuwa amenunua one vehicle.
More than 7 cars. Hata ni vile haziko.
Zaidi ya gari 7.
Yes. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Nafanya tu hata ukulima. By the way, mimi nafanya ukulima. Hata jana nilikuwa shamba.
I do farming.
Hata leo mnaweza sikia nimelalia huko.
Hata today I can be there.
Nikimaliza hapa kuhubiri,
When I'm done with preaching,
nakimbia huko tena, sababu ni saa ingine naweza kaa hapa alafu mkose kuona prophet alafu mimi nilale njaa. Unajua niko na watoto kama nyinyi.
and also may I have children like you.
So lazima pia ni will we get after following you?
Lazima. Tutapata nini baada ya kukufuata?
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And Jesus said, mara 100 mtalipwa hapa duniani.
Yesu akasema, 100-fold you'll be paid.
Hata mimi sijalipwa.
Even me, I've not been paid.
Bado naweka mawingu.
Bado
Bado najaza, najaza.
tunagather cloud.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati itajaa, I'm telling you the rain will come.
When it will be full, nakwambia mvua itanyesha.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The rain will come after the cloud is full.
Mvua itanyesha wakati wingu imejaa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
How I pray today that you may get that revelation.
Jinsi naomba leo uweze kupata hiyo ufunuo.
Imagine huyo mama amepata nyumba ya ghorofa kwa kutunza watumishi wa Mungu,
Tafakari. Ako na tower by taking care of the servants of God.
kuwachinjia kondoo, akawapa mahali pa kukaa, akasema ingine mkule, ingine mchome.
Yani akaslaughter goat, akawapa place to stay. Akasema you eat, you roast.
Wakaona kenye wamepatiwa haitoshani na kenye wamekuja kufanya.
Yani wakaona it is not enough na kile ambacho they've come to do.
You provoke the servant of, ukimuprovoke, you know when you provoke a servant of God, you provoke heaven.
Unachochea mtumishi wa Mungu. Unachochea mbingu.
What he will speak to you.
Kila ambacho atatamka.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Kile utakuwa umechochea mbingu.
You've provoked the heavens.
Siku moja nilikuwa na conference hapa.
Siku moja alikuwa na kongamano.
Na sikuwa na msichana wa kazi.
And I didn't have a house girl.
So I was walking here around, nikizunguka hivi na hivi na sijui vile itakuwa.
I was going round and I didn't know how it will be.
Kamjukuu kakuja.
Huyo granddaughter akakuja.
Sio ningoja, akaniambia ati naumwa na kichwa. Sasa kwa ile hasira niko kwa kazi nisema wewe upone.
Akamwambia be healed.
Iliendea hapo. Yaani ukuwe provoked.
Yani unachochea.
Na hata saa ingine unakuwa provoked na shetani. Mwambie wewe akwenda huko na nisikuone tena.
Yani akamwambia go away.
Yaani praise the name of Jesus.
I don't want to see you again. Bwana Yesu asifiwe.
Sio ile kuna nafasi wewe unapona. Sasa unakuwaje mgonjwa? Tuko na miti na hatuna hata mtu wa kazi nyumbani.
You are sick and you don't have anybody to take care of you and we are two.
Na tuko wawili. Wewe kwenda huko. Pona wewe.
He be healed.
Nirudi nikamuuliza kichwa bado inauma, sema ilipona.
You are still feeling headache. Akasema no.
Praise the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Tupigie Bwana makofi.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana.